Heshima na utukufu. Wewe wastahili heshima na utukufu. Kitabu ni 2 Corinthians chapter 4 from verses 1 to verses 6. Nazungumza kuhusu upofu wa kiroho. Haleluya. Ukisoma katika Corinthians wa pili mlango wa 4 kutoka mstari wa kwanza mpaka 6, kuna maneno mazito sana ambayo utapata pale. Na mimi ninaona maneno haya hata leo wakati wetu Mungu anaizungumza, kwa sababu kunao upofu umeingia kwa maisha ya watu, na upofu huu umeingia hata makanisani. Upofu umetawala mioyo ya wengi bila watu kuelewa ya kwamba upofu uliingia. Upofu huu si wa kukosa kuona na macho ya mwili. Upofu huu si wa kukosa kuona kwa sababu kuna giza, sababu ni usiku. Nazungumza kuhusu upofu ambao umeingia kwa mioyo ya watu na kwa mawazo na kwa akili, kwa sababu ya kukataa kukubalisha nuru ya Injili ya Yesu Kristo. Kuna tisho kubwa sana ambayo imefanya watu waamini na kufikiria ya kwamba imetosha pesa walio nayo, ya kwamba imetosha akili walio nayo, ya kwamba imetosha ndoa na watoto walio nao, ya kwamba imetosha nguvu ambayo mtu anasikia ako nayo. Nasema huo ni upofu. Inatoshanga wakati mtu amemwelewa Mungu na siri ya mwangaza wa Yesu Kristo kufunuliwa katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunasemanga imetosha. Kwa hivyo Mtume Paul anazungumzia kanisa la Wakorintho. Kumbuka, hazungumzii watu ambao hawajasikia kuhusu Yesu. Wale watu wanazungumzia wanamuelewa Yesu kwa kumsikia, lakini kwa mioyo yao haijafunuliwa kabisa. Kungali na giza. Kwa nini mpaka leo kuna watu hawaendi kanisani? Na hata mtu ukimuuliza sababu, yeye mwenyewe hajui kwa nini. Umewahi sikia wakati inasemekana mtu fulani ako na ugonjwa, amepelekwa hospitali, ugonjwa haionekani, lakini ni mgonjwa. Ndio hiyo sasa shida ambayo watu wako nayo ya kiroho. Mtu ni mgonjwa, lakini ugonjwa haionekani, haipatikani, na tunaona afya yake inaendelea kudhoofika, afya inaendelea kuisha nguvu. Kuna watu waliomsikia Yesu. By the way, Yesu si mgeni kwa mawazo ya watu, lakini Yesu ni mgeni kwa mioyo ya wengi. Wanamjua lakini hawana uhusiano na yeye. Haitoshi kumjua Yesu, lazima mwangaza wa kumwelewa Mungu na Na utukufu wake uangaze ndani ya watu. Hapo ndipo watu wanaanza safari ya kutembea katika nuru. Ndio hiyo inapowaka pale, hiyo mwangaza inapofika, unapata ya kwamba mtu hawezi kuishi na chuki tena kuivuga katika moyo wake, ya kwamba kutafuta misaada kwa wachawi na waganga na watu waliopotea hawajapata ufunuo wa Kristo inafika mwisho. Inafanyikanga si kwa sababu ya masomo ya degree na doctorate, ni kwa sababu ya huu mwangaza ambayo Paul anasema kufunuliwa ndani ya mtu. Kwa nini leo watu wanaenda kwa madhehebu ambazo hazifunui Yesu, lakini wanasema pando, mimi ni mtu wa kanisa? Kwa sababu kuna nuru haijaingia ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana ukasikia Mombasa kule Kilifi watu wameingia kwa dhehebu, Mackenzie sio jina mpya, wakaambiwa usikule mpaka ufe umuone Yesu. Lakini mwenye kuambia yeye anakula vizuri na afya yake ni nzuri. Tuliona watu ambao wako na cheo kikubwa walipatikana wakiwa wamekufa pale. Hata mwingine aliyenihuzunisha sana alikuwa air hostess, anafanya kazi na kampuni kubwa, Emirates ni kampuni kubwa, wanapatia chakula, ukiwa na issue fulani wanakuelekeza. Nimesafiri na ndege mara nyingi na mbali na karibu, ninaelewa sio kazi ya kila mtu hiyo, ni kazi ya wasomi. Kwa nini mtu msomi adanganyike na amedanganywa na mtu ambaye hata hajasoma kumuliko, na afikiria anaambiwa ukweli na akufe? Anaambiwa ukae kwa usikule ndio muone Yesu. Ni giza ambayo kwa akili za kawaida mwanadamu hawezi akaielewa. Hii giza utaitambua tu wakati utaanza safari mpya na Mungu ya karibu, kama ile Bernard ameanza siku ya leo. Haleluya! Paulo anasema ya kwamba therefore since through God's mercy we have this ministry. Kupitia neema ya Mungu tuko na hii huduma ya kwamba tusipoteze nguvu. We should not lose heart. Tathikĩrĩria ngwĩre, kiugo kĩa Ngai kwĩ ũndũ gĩkaga na kiugo kĩa Ngai kwĩ ũndũ kiugaga. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arega gũkĩrũmĩrĩria nĩ tondũ kĩti mwĩbeca tu kwĩ Jesu, no mũndũ arĩkia kwĩbeca na kwĩ thiritũ yake na Ngai, vau nĩvo mũndũ arĩkagia kuona atũraga nduma arĩ kuna ena riũa na nginya ũkongerera thitima na ũkongerera labda miwani na ũkongerera maũndũ mengi, no bado kuna giza. Giza linayozungumza juu yake haiwezi rekebishwa na mwezi wala jua wala miwani wala mwangaza mwingine wowote. Hii giza inatoka wakati mwanadamu ameamua kuwa na mapatano na Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema hatutavunjika moyo kwa sababu tunaelewa ni neema ya Mungu imetupatia huduma hii. Akasema hivi, tumekataa mambo na maisha ya siri. Hii maisha ya siri si kusema ile unatangaza kila kitu kwa watu. Hii siri ambayo Paulo anasema juu yake hapa ni udanganyifu na uongo na mambo ambayo iko kinyume na Mungu. Unajua shetani Kuna vitu wanasababisha ufanye katika siri. Labda nazungumza na mtu ambaye hata sasa anafanya kitu katika siri. Labda nazungumza na mtu ambaye jana alifanya kitu katika siri, asubuhi ya leo alifanya kitu katika siri. Mtu anaweza akafanya mambo katika siri, na hayo mambo ambayo tunasema katika siri ni yale yanafanyika kinyume na Mungu, lakini watu wanafikiria bado wako katika taratibu za Mungu. Wengine wanasema haya maisha ni kawaida, ukiwa duniani kuna mambo hauwezi epuka. Katika siri ukaenda ukakatakatwa mwili, ukaambiwa ni ulinzi wa kukusaidia usirogwe, na mwenye kukukata actually ni mrogi. Kwa hivyo hiyo pia ni uganga alifanya. Ukifikiria wewe ni kusaidiwa katika siri, umekimbia, umetembea, labda umepeleka watoto wako, labda umepeleka watu wenu ama marafiki katika siri, ukaona labda biashara haileti, ukaenda kutafuta mitishamba. Hakuna mtu ataambia watu hadharani hapa kwangu niliweka mitishamba. Kila mtu anakuwa katika siri. Ndio hapo Yesu anajaribu kusaidia mtume Paulo, anamwambia mtume, wacha Wakorintho waelewe ya kwamba kuna giza imefunika watu na imekamata mawazo na imekamata mioyo yao. Wanaona na macho lakini wako ndani ya giza. Wamesoma masomo ya juu lakini wako ndani ya giza. Wengine wameenda kanisani ambazo ziko ndani ya giza kwa sababu haziwezi kupata ufunuo huu. Akasema hawa watu ni waongo, na sisi hatutumii uongo na hatuweki maji neno la Bwana. Tunaongea ukweli jinsi ulivyo. Na yeye Paulo anasema sisi tunajipeana kwenu, mtuamini na muamini neno letu. Tumemwona Yesu, tumeweza kuona uwezo wake, ametuokoa, ametubadilisha. Ushuhuda wetu kwenu ni wa ukweli, muyakubali tunayowaambia, kwa sababu tunaizungumza jinsi ilivyo bila kutia maji. Haleluya! Kumekosekana madhehebu na makanisa ambayo italeta ukweli bila kutia maji, bila kutia udanganyifu. Kuna watu walitumwa na Mungu ndio wakafungua huduma kama hii, lakini mioyo yao wakakubalisha ile giza ya shetani. Mzigo ukatoka kuwa kazi ya Mungu, ikawa ni mzigo wa kujiinua maisha kupitia watu ambao wanakuja pale kwa sababu wamesukumwa na maisha, na wengine wanatafuta Mungu. Hatimaye wakajipata wameingizwa kwa imani zilizotoka na kuharibika. Ndio maana Paul anaanza na kujitambulisha, anaambia hawa watu, injili yetu sisi ni ile iliyosimama. Na hata mimi nataka nihakikishie wanaotusikia kwa kambani na wale wako kanisani, injili ya CIM, Christ Intervention Ministries, tunaizungumza katika kweli na katika vile Mungu ametusaidia. Paulo akasema hivi, kama injili yetu iko na giza, yaani ukisikia hii injili wewe useme hawa watu ni kama hawasemi ukweli. Akasema hiyo ni kwa sababu ya wale wanaokufa.
Ameamua kuondoka kwa Mungu. Tuseme mtu anaamini sana katika kutoa mashida zake kupitia nguvu za uganga. Unapomhubiria yule mtu mambo ya Mungu na nguvu zake Mungu, atasikia ni kama unamkwaza. Kwa nini? Ako na giza yake. Lakini ukienda kumwambia kuna mganga mwingine mzuri na mwenye nguvu kuliko yule anajua umepata, utapata anataka kusikia hiyo sana, kwa sababu giza imejaa. Kwa hivyo kila wakati injili ya kweli inapohubiriwa usikie ukiipinga ama ikikukwaza, elewa kuna roho fulani isiyo ya kiungu inafanya kazi ndani yako. Lakini unaposikia injili inakuja ndani yako na hausikii pingamizi, kwa moyo wako unasikia kabisa enyewe Mungu anazungumza na mimi, basi elewa umeanza kukubali njia ya mwangaza, na mwangaza wa neno umeshaanza kuwaka katika moyo wako. Haleluya! Paulo akasema kuna watu wamesikia injili yetu tukisema watu waokoke, tukisema ya kwamba unaweza ukafunguliwa kutoka kwa mashetani, ya kwamba laana inaweza ikavunjika, ya kwamba uchawi na uganga unaweza ukaisha nguvu. Wamesikia injili yetu tukitangaza ya kwamba Mungu ako na mpango na maisha yako, watoto wako hawatasambaratika, ndoa yako haitamalizika. Lakini hao watu wakasema tunahubiri injili ambayo haina msaada. Akasema hao ni wale waliopotea, kwa maana verse 4 anasema Mungu wa hii dunia amefunika mawazo yao ya kwamba hawawezi wakauona mwangaza wa injili ya Yesu Kristo aliye mila ama aliye Mungu ukiwa ndani yao. Angoni uramenya kwina ndungiarĩithia biũ kamera mathĩna marĩa marĩ namo na maũndũ marĩa marabĩtũkĩra, atĩ Ngai no amateithie maume kuo, lakini gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ mbara mbara. No ũkabĩtithania ciuma nĩ ũkĩnauga kwĩna mũnabii ũraukire na aba na wĩna ngiri 15 basi matũ marũgamaga ta ma ngũkũ ũguo straight. Rĩu nĩ wambĩrĩria kwaria, lakini kumera no twambĩrĩrie gwĩtĩkia Ngai tukĩrĩcaga kiugo gĩake nginya thĩinĩ wetu tumbe wĩtĩkio na Ngai atũkinyie kũndũ andũ etu matarĩ makinya. Araigua bau bena wĩra mũingĩ mũno va kũruta mbeca nĩ raithi gũkĩra va gwĩtĩkia ndũĩ gwĩtĩkia Ngai. Na makanitha nĩ maingĩ mũno andũ nĩ maregete gũkanua maũndũ na matirenda kũigua magĩkanua. Na wabunjia tani mũndũ akona nambĩrĩrie kũbunjia ũguo ndikũgĩa na ashirika engĩ. Thikĩrĩria ingwĩre andũ a Kĩbwe, nĩguo nĩ tũrenda andũ moke engĩ matuĩke ashirika, no muoroto wetu twa gũcaria ashirika, muoroto wetu no gũkinyanĩria ũma thĩinĩ wa ngoro cia andũ, wana magĩũkaga maũkage metĩkĩrĩte kũthiĩ thĩinĩ wa mwangaza wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorwo nĩ ashirika tũrenda tuone njĩra nyingĩ mũno. Korwo nĩ kona ũkire batũkĩnambĩrĩria kuga kwĩna maĩ ndĩrendia, ona tũtingĩ na space gũkũ, nĩ tondũ wa ũrĩa andũ magĩte nduma vandũ va gũtonywo njĩra ya wĩtĩkio, matonyetio njĩra ya gwĩtĩkia indo iria ciũmbĩtwo na moko ma andũ, magetĩkia maĩ, magetĩkia maũndũ ma maguta, magetĩkia na wenderwe leso ĩno, wenderwe itambaa, na rĩu nĩguo injiri yao ĩkinyĩte. Koguo meguo mũndũ roka kuga ũi tigai na ndeto icio, ũkai nĩ mũrute wĩra wa Ngai, nĩ mũrute ũrutani wa Kristo, nĩgetha mũkorwo mwĩna kĩndũ mũgatigira nginya njiarwa cianyu.
Itikavota kuma kwa Ngai nĩ tondũ nĩ ciabandirwo mũthingi-rĩ, ũcio nĩ wĩra mũingĩ mũno. Tunaishi nyakati ambazo watu wamechoka kusikia ukweli kwa sababu hawataki mwangaza, wanataka giza. Tunaelewa kanisa, eh? Kuna kitu Yesu alisema katika kitabu cha John chapter 3 verses 19. Alisema hivi, and the judgment is based on this fact. Naye hukumu imewekwa juu ya hili jambo. God's light came to the world. Mwangaza wa Mungu ulikuja duniani, but people loved the darkness. Lakini andũ makĩenda nduma makĩria, more than the light, makĩria ya ũtheri, for their deeds were evil. Nĩ tondũ ciĩko ciao ciarĩ na ũwĩthia. Mtu akiwa na dhambi, mtu akiwa na jambo ambalo halimtukuzi Mungu, atasikia injili ikiwa hatari kwa maisha yake. Hatapenda mwangaza, atapenda mahali kutakuwa na giza, ile itamsaidia kuficha ile mambo yake. Lakini wale walioona mwangaza wa Yesu Kristo, hakuna wakati wataogopa kuona mwangaza zaidi na zaidi wa Mungu. Ni rahisi sana watu kuishi katika giza, lakini wao wanasema wako katika nuru. Hauwezi ukaelewa mpaka wakati utakubalisha mwangaza wa Yesu uingie katika moyo wako. Tunaelewa lakini ya kwamba ati hukumu ndiyo hii. Watu, mwangaza umekuja katika dunia, lakini watu walipenda giza zaidi kuliko mwangaza, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Matendo yao yalikuwa maovu. Matendo ya watu iliyojaa giza imesababisha watu kukosa kufuata Mungu. Haleluya. Kwa maisha yako sijui inakuwa ni rahisi kufuata Mungu ama ni rahisi kufuata mambo ya kishetani. Kama ni rahisi kufuata mambo ya kishetani kuliko Mungu, elewa kuna giza fulani. Ukihesabu marafiki wako 10, unapata kati ya marafiki 10, marafiki 8 kila mtu anafanya uganga fulani. Huyu ako na nabii wake ambaye anapeananga sijui kitu gani. Huyu ako na nabii wake mwingine ambaye anapelekeangwa kuku mweupe wa kuvunja nuksi. Huyu ako na mganga Daktari Yusufu kutoka Pemba, Tanzania. Huyu anaenda kanisa haieleweki. Yaani unapata kwa marafiki 10, marafiki 8 ni wale wanapenda njia za giza. Basi ina maana hata wewe uko na shida. Haiwezi kuwa umezungukwa na giza na unasema uko na mwangaza. Sikiza mtu wa Mungu, nikusaidie. Mungu hajatuita tu tusaidike tukiwa hapa ndani ya kanisa. Hapana. Mungu anatutuma kule kwetu tumetoka, tuende kama shahidi wa Mungu, the witnesses of God. Tuende tukalete mwangaza na tuwe tayari kulipa gharama inayostahili, kwa sababu unapojenga maisha yako kwa misingi ya giza, inaweza kuwa hauendi kwa mganga ama mchawi yeyote, lakini ndani yako ni empty. Wapi mwangaza wa Yesu ndani yako? Yaani wewe unakaa kama mtu aliyekufa akiwa hai. Hakuna chemichemi, hakuna chemichemi ya Mungu. Hakuna wakati utafanya uamuzi wako Na ifike mahali iwe unatazamia Mungu ukiuliza naye Mungu huenda anasema nini kuhusiana na hii jambo. Basi inaonekana haujaruhusu mwangaza wa Yesu kufanya kazi. Yesu akasema ya kwamba hukumu tuko nayo hapa, mwangaza umekuja, lakini giza walipenda sana. Wakati waliona mwangaza umekuja, walipenda giza. Unajua kuna rafiki unaweza kuwa naye, wakati anatambua ni kama unamuogopa Mungu sana, aweke distance, ataki sana mambo yako, kwa sababu kwake amefuga giza, hataki kabisa. Watu wa Mungu, tukubalishe mwangaza wa Yesu kuongezeka ndani yetu. Neno likituambia kwamba tukiwa na imani, hata kama masomo ilitukataa, tunaweza bado tukapata breakthrough. Wacha tuamini Yesu anaweza akaileta. Hata kama laana za kwetu tunazielewa ya kwamba ziliachwa na hazijawahi vunjwa, na kila mtu sasa anaingia kwa hiyo laana, lakini neno likwambie kupitia Yesu Kristo kuangikwa msalabani aliweza kufanyika laana, ndio maana laana zote zilivunjika. Wewe kubali mwangaza unaoletwa na neno la Mungu. Haleluya. Paulo akasema kuna mtu anaitwa Mungu wa dunia hii, huyo ni Shetani, ya kwamba watu wamekubali kushikana na yeye Shetani na njia zake. Kushikana na Shetani sio tu kujipata kwa mganga. Unaweza ukawa pia kwenye dhehebu ambalo aliamini nguvu za Mungu, kila wakati linakuunganisha na neno ambalo haliwezi wacha imani ndani yako. Hiyo ni kushikana na mashetani, miungu ya dunia hii. Tuko msimu wa Christmas. Jamii nyingi wanatoka kule walienda nje ya Kenya, Mombasa, Meru, Nairobi, kila mtu anaenda kwao, hata sisi tumekuja. Na kila mtu atakuja na design yake. Zile maroho ameokota okota kila mahali, anakuja kuleta kwao. Unajua sasa Disemba ndio tunakutananga zote kwetu na fulani wetu, unajua sasa alikufa. Kama family ni vizuri tuende pale kwenye kaburi lake tufanye ibada. Ibada za wafu hazijakubalika na Biblia kama njia ya kumtukuza Yesu. Actually zinafungua anga ya vifo tena katika hiyo jamii. Kwa hiyo muda usio mrefu unapofanya ibada kama hiyo, kuna mwingine hapo atashughulikiwa. Ni vizuri tuchukue kakondoo kamoja tukachinje tukiwa tumeshikania kisu watu wote hapa kwa family kama umoja, hiyo damu imwagike. Maagano ya giza, yaani vitu zinafanyika na nyinyi mnafikiria ni umoja mnaleta. Baada ya kutoa hiyo dhabihu na kukula hiyo nyama, hakuna tena mwingine atasalimia mwingine. Giza ndani ya mioyo. Wakati watu wamekataa mwangaza wa Yesu, Mungu wa dunia hii anawaambia hii ndiyo njia ya kutakasa na kuvunja laana na mikosi, eti ndio muandae mwaka mpya, mkisema ndio itaweza kuwapatia nguvu. Haitaweza, itafungulia mikosi, itafungulia laana. Hizo madhabahu za giza ambazo hamtaki kuwaza mfikirie kama Mungu anahusika. Ati hata hutaki kufikiria, unajua hii tunafanyaga huku kwetu ilianza na babu ya babu yangu, ni mambo ya kitambo, haiwezi acha kufanywa saa hii. Wacha nikwambie, unahitaji mwangaza wa Yesu Kristo uingie ndani yako, Shetani, na itavuruga hapo kwenu kote. Itakuwa ngumu kufungilia kile utakachovukua hapo, itakuwa ngumu kusimamisha, kwa sababu ya mwangaza huu wa Yesu kufungiliwa na watu kukataa kupokea kupitia neno. Waliolaaniwa wanatembea katika laana yao na wanaamini mimi nililaaniwa na haiwezekani nikafunguliwa. Walioshindwa na maisha wanatembea katika kushindwa kwao, hawana sauti nyingine ndani ya moyo wao inaweza waambia I say, haiwezi ikaisha namna hiyo. Inawezekana ilianza vibaya, lakini inaweza ikaisha vizuri, kwa sababu unapoanza kumkubalisha Yesu kuzungumza na maisha yako, anga yako itabadilishwa, na destiny ya hawa watoto, destiny ya huyu mzee, destiny yako wewe binafsi inakwenda kubadilika. Yesu amekuja kutuondolea uovu na maneno yaliyotupwa kwetu ya kututesa. Tunapoanza kumwamini, inayeyuka, inakosa sehemu ya kusimama. Authority ya hiyo maneno, authority ya hiyo maisha ya kipepo, authority ya misingi ya kikwenu ya kifamily inaishiwa na nguvu, na uwezo wa Mungu unaanza kufanya kazi. Mahali ulikuwa unashindwa kama watoto wataweza kusoma, kwa sababu uliangalia ni kama fedha zilifungika na njia zote, kwa njia hauwezi ukaelewa, unapata wamerudi shule na hakuna deni. Hallelujah. This God of this age has blinded the minds of unbelievers. Hii giza inafanya kazi na wale ambao wamekataa kuamini Yesu. By the way, kuamini sio tu kuingia kwa kanisa. Unaweza ishi kanisani miaka mingi, lakini kuna jambo uliruhusu lilete giza ndani yako. Kwa hivyo kuna mambo hautaona inahusiana na Mungu, ila utasikia wengine wakitestify ya kwamba Mungu anafanya hii, Mungu anafanya hii. Unbelievers. Nazungumza na watu ambao hawajaokoka. Nazungumza na watu ambao wameweka Mungu mbali, lakini kulingana na wao na imani ya kivyao wako sawa. Uko ndani ya giza. Oh yes. Paulo akasema, we preach not ourselves, sio sisi tunayejihubiri, but we preach Jesus Christ as Lord, the one who said, let there be light, and it shined, and there was no darkness again. He has made the light to shine in our hearts, to give us the light of the knowledge of the glory of God. Hallelujah. Ino taa tũraria ũhoro wayo ndĩakanagwo na kĩbĩrĩti, haiakishwi na kiberiti, inaakishwa na kukubalisha neno la Mungu kuingia ndani. Haleluya. Nimekuja kuambia hivi, kutoka leo badilisha vile unachukuanga neno. Nataka ukawaida usiukubalishe. Haleluya. Usikubalishe ukawaida. Kubalisha neno likuje kama final authority. Swali ni hii: umekubalisha mwangaza wa Yesu kunena na maisha yako? Huyu kijana amekuja akasema, nilikuwa na mpango wa kujiua, lakini nikasikia sauti, nikasikia nikiongozwa kuingia hapa.
Na badala ya kifo akapokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Unaweza leo mambo mengine ikabadilika yako. Mahali kuna giza, inaweza kuwa ni katika family, inaweza kuwa ni katika maisha. Nataka umwamini Mungu ya kwamba giza itaondoka na utasaidika. Hebu tusimame ndio tuweze kuomba, tuweze kumaliza ibada yetu. Mungu anakwenda kufanya kitu na atatenda makubwa. Yesu wastahili heshima. Yesu wastahili heshima. Twamwinua Yesu. Yesu wastahili heshima. Hebu inua mikono yako juu kwa Mungu. Sema kwa jina la Yesu, nimekataa kila giza ya Mungu wa dunia hii kutawala maisha yangu, kutawala njia zangu, kutawala jamii yangu, kutawala mwili wangu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Ninakuomba Mungu, mwangaza wako uonekane wazi kwa maisha yangu kama kielelezo ya kwamba unatawala na wewe unaweza kufanya mambo yote. Asante Yesu. Hebu nikuombee na Mungu atasikia maombi yako leo. Oh yes. La sala lo sate parone kasala kotazaya karapababasata. Hebu jiombee kidogo. Kutana na kila sehemu ya maisha yako ambayo giza ilikuwa inaanza kuletwa na shetani. Omba tu, fungua mdomo kwa njia yako tu, mwambie Mungu, kila giza iliyokuwa imeanza kunyemelea kwangu, maisha yangu, moyo wangu, nimeikataa na kuivunja sasa. Kiwe ni giza iliyotupwa kupitia njia za kiuganga, za kiuchawi, ama za kilaana, ama kutojielewa, ninafukuza giza kutoka kwa jamii yangu, kutoka kwa watoto wangu. Jiombee, jiombee, jiombee. Oh yes. Jitangazie kufanikiwa, jitangazie kuendelea, jitangazie kuwa na nguvu na uwezo wa Mungu. Oh God, have your way. My Father, asante kwa neno ulioleta kwetu, likafikie ndani ya mioyo ya wengi, liwafuate na litimize wajibu wake. Naombea huyu mama, naombea huyu kijana, naombea huyu mzee, naombea hawa watoto. Oh God, wengine giza imewafunika. I rebuke darkness out of their hearts and mind, in the name of Jesus Christ. Yesu, tumana, tuma uwezo wako, tuma jeshi la mbinguni likanena na moyo wa huyu mama, huyu mzee, huyu kijana, hawa watoto. Oh Bwana, ala shalala shata, ukaanze kutawala Mungu wangu. Naombea walio na magonjwa, naombea walio na matatizo, naombea walioteswa na nguvu za giza. Baba, wakomboe, waondolee giza.
Magonjwa yote na rebuke katika jina la Yesu, naikemea kutoka kwa mwili wako, iondoke sasa. Kila stress, kila depression, kila ugonjwa utoke, utoke, utoke kwa hii mwili, utoke kwa akili, utoke. Mungu ni asante. Waliotusikia kwa mbali, nabariki maisha yao, nabariki biashara zao, nabariki njia zao, nabariki boma zao. Natangaza umebarikiwa. Fungua Bwana mwangaza wako sasa, utawale na kufanya kazi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi please. Mshangilie Yesu Kristo vizuri. Haleluya. Ni wakati wa kutoa sadaka.